Njia watapita wapi? Sisi tumefunga njia zetu leo.
Umesikia? Tutachukua watu baadhi ya watu. Wengine. Umeshafanya nao? Ah. Yaani mafuta yale?
Watu wamejiokotea mabati. Hivyo tusumbua. Aha. Lakini tulikuwa tunaendelea kujadiliana na jeshi la polisi. Wao kimsingi aliyekuwa anazungumza na nyie ni OCD wa wilaya yetu. Yeye jukumu alilopewa ni kuhakikisha hii hali inatulia. Hii hali ikitulia, viongozi wenye dhamana wanakuja kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wa Ifumbo. Hali iliyopo sasa hivi, viongozi huko wilayani wameshaelezwa kwamba hali haijatulia, na tumeambiwa kuna wenzetu tayari wameenda kule kwa Wachina. Naomba tuendelee kuwa na uvumilivu. OCD amezungumza kwa vya kutosha, na OCD anatafuta ufumbuzi. Sisi tulikuwa na kikao humo ndani, kikao cha ndani humo bado hata hatujakimaliza, lakini tunachokiomba ndugu zangu, hii hali imefika mahala mpaka humo ndani hamkaliki. Mimi niwaombe, OCD ametuahidi kwamba wapo viongozi watakuja wazungumze na wananchi. Sasa ni lini? Bado hatujafikiana. Sikilizeni basi, sikilizeni hapa anachosema, nisikilizeni basi, tusikilizane kwanza. Sasa
Tunaomba ili wote, yani manake wazo langu ni la hawa. Sawa, mimi ndio nayesema. Sawa, lakini mimi naweza nikasema kwa niaba yao. Ni hivi, sisi ambacho tunakitaka ni kwamba wale Wachina waondoke, ndio lengo letu kubwa. Pamoja na kwamba wanasema kuna NEMC na nini, lakini swali langu mimi ni hivi, hiyo NEMC bila mimi mwananchi, NEMC ipo? Mimi sipo. Sawa, mimi sipo. Sawa, NEMC inakujeje? Hata hivi kama ni mkuu wa wilaya, kama ni mheshimiwa diwani, kama ni mkuu wa mkoa, awe rais, atakuwa rais bila mwananchi? Mimi mwananchi ndio mtu wa chini, na mimi ndio nataka niseme, jamani, mmekuja jamani, kuna wawekezaji, wawekezaji wapo, njooni jamani, wawekezaji wapo. Serikali inatuambia jamani, mwekezaji amekuja 1 2 3, tunamwambia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Sasa hayo mambo hayapo. Watu wanapita, wanafukuzwa watu kule, wanapigwa kina mama, wanapigwa watoto, tunafanyiwa vibaya.
Mpaka anasema juzi tulikuwa na swala la sijui TBC hapa. Watu wanafanyiwa vibaya kule. Sasa nyie leo mmekuja. Sije Kaniki anawafuata. Sawa, anawafuata jamani, njoni tunafanyiwa hiki. Lakini wananchi tunapiga kelele hamuonekani. Sasa
Hivyo vyanzo vya maji hivyo ndio tunategemea, na sisi watoto tunategemea humo humo. Yaani uniulize ambao wamewacha wazazi wetu, yaani watu waliokufa tunategemea huko.
Sawa kabisa.
Sasa saizi walisema kwamba kule msiende mtoni, mnaharibu mazingira, mnaharibu nini viumbe hai. Na tulikubaliana na hilo. Wamekuja wenyewe wameleta Wachina, wanaharibu vyanzo vya maji, wanasema wanaendelea sawa. Kwa hiyo watoto wetu watakula wapi miaka inayokuja? Wanatuharibia mazingira. Sasa tumeshindwa.
Ndani ya miaka 5 tumestopishwa. Mimi naitwa Johnson Mwashambo. Ndani ya miaka 5 tumestopishwa zile tusichimbe. Sisi wananchi wa Ifumbo tuna amani, tulikubali. Tukasema kwa sababu amesema mazingira yanaharibika. Alafu leo hii mnawaleta Wachina wanakuja wanachimba hapa. Sisi wenzetu tunakufa njaa, wenye nchi. Kweli kweli hapana.
Kama hoja ni
Hoja yangu sasa ni kwamba hawa jamaa hatuwataki kwenye nchi yetu ya Ifumbo. Yaani kifupi hatuwataki.
wewe ni mwenyeji wa
Jamani, yeye naomba tusikilizane kidogo. Hata kama tuko hoi, lakini naomba tusikilizane. Nafikiri ilikuwa tarehe 8. Tarehe 8 ndugu zetu wa China wale wa kule chini walienda kule juu. Lakini baada ya kwenda kule juu, si ni wanadamu? Si wanadamu. Jamani, si ni wanadamu? Binadamu wote jamani ni sawa. Sawa. Sasa baada ya kuona wamevamia kwenye shamba la mtu kule, sawa? Baada ya kuona wamevamia kwenye shamba la mtu kule na hakuna makubaliano yoyote. Tulipopigiwa simu na mwenye shamba, kama serikali tukachukua hatua. Tukaenda na wajumbe wangu wa serikali mpaka kwenda mheshimiwa diwani. Tumefika kule, wale watu wakasema, jamani, mbona mmeingia bila utaratibu? Kwa nini msifuate taratibu ndio mjage huku? Tukasema rudini wapi? Rudini kempu kwenu. Wakarudi kwenye kempu yao kule. Baada ya kurudi kwenye kempu yao kule, sisi kesho yake tarehe 9 tukao tumeitwa kwenye semina ya kuboreshwa kama serikali. Na kule juu maji ndiko yanakotoka, na tulivyoangalia uchimbaji wa huku chini tukaona kwamba hapana, wanaharibu nini? Mazingira. Kwa hiyo tulipokaa kikao tuliazimia kwamba kwa sababu wanaharibu mazingira, itoshe huku huku wasifanye nini? Wasiende.
Na ndio azimio letu.
Na baada ya kikao baada ya kuelimishwa na wenzetu, sawa, tukagundua kwamba kumbe wenye jukumu la mazingira sio sisi, kumbe wenye jukumu la mazingira ni NEMC. Kwa hiyo wa NEMC sasa ndio wenye uwezo wa kuwakataza kina nani? Wachina kwamba wasiende kule juu. Kwa sababu sisi tunapiga kelele kwamba mazingira yanaharibika, lakini NEMC wamehalalisha kwamba mazingira yako vizuri. Kwa hiyo wale watu kisheria maana yake wako nini? Wako sahihi kulingana na NEMC. Kwa hiyo tulipotoka kule sasa,